Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Huyo Faisal aenda akasome yani. Kwa huyo Skudu, Faisal akasome mara 100 yani. Nakwambia brother, yaani hujawahi kuliona balaa lake. Hujawahi kuliona balaa lake kwa sababu wanaichukulia kwamba ile timu kwa sababu imeshuka daraja, kwa hiyo mchezaji wanambeza. Lakini yule mchezaji yani profile yake, sehemu alizopita yule master. Yani Morrison, yani ile sehemu za Morrison sio nini na nini kachukua kwa yule pale.
Yaani mara hii mshamsahau Faisal bana.
Nakwambiaje brother? Nakwambiaje huyo Faisal akasome mara 100 kwa yule Skudu. Sio namuita babu yule, watauona moto wake. Wacha washe moto.
Wanasema Yanga kituo cha wazee, wanaleta tu wazee wanawaweka.
Baba, hao akina Makarobo hao. Hao akina Makarobo, tuanze kuhesabu wachezaji hao watano. Linganisha wachezaji wao akina Makarobo na kwetu sisi yani. Wao akina nani wengi wanazidi wazee.
Bwana wewe.
Wachezaji kibao wapo wazee kwao, nishatuongea.
So wanasema mnamtaka Chama na nyinyi? Mnamtaka Chama bwana.
Chama atacheza wapi wana brother? Chama atacheza wapi pale? Chama hana namba pale Yanga. Wewe mchezaji wa Simba gani ambaye ana namba Yanga? Nitajie hata mchezaji mmoja ambaye ana namba Yanga pale.
Hayupo.
Hakuna. Ila wachezaji wa Yanga kwa wakienda kwenye Simba first 11 brother nakwambia. Nakwambia yani chukua maneno yangu achukue.
Yani Moja kwa moja tu.
nakwambia brother. Moja kwa moja.
Nyie. Hauogopi lakini mwananchi ama maneno hajiamini.
Niogope nini sasa? Niogope nini? Kama hivyo wachezaji wazuri wanawatema. Wachezaji wazuri wanamtema. Huyo Mkude wao. Mkude wao sio umeona nini wamemtema? Sasa yule Mkude kama ulikuwa hujui na kuibia asili. Yule ndo Nyapala. Akata pingo kaja kwetu. Yule ndo Nyapala na tunampa jezi namba 26, namba 22. Yule ndo Nyapala. Yule Mkude cha kwanza katika hapa Bongo hapa. Sijakuona midfielder kama yule. Mkude Jonas Gerard Mkude sio nungunungu tena. Anaitwa Nyapala. Chukua hilo brother nakwambia.
Wao wanadai kwamba mmechukua kitu cha mwisho wamekitumia misimu 13 afu
Oh, yule anajua. Yaani pale Simba wale pale sio Simba wanaitwa kina Makarobo. Pale wamemtoa tu kwa figisu figisu si figisu figisu. Lakini bonge la mchezaji yule. Watu liaje Yanga atakuja kuwasha moto, watakuja kuongea. Kwani Mudathir ilikuwaje? Shuabo ilikuwaje? Angalia Mudathir jinsi anafangana na Yanga. Walichomchukulia kwamba hajui. Sasa Yanga nakwambiaje? Kila mchezaji anaonekana kule ajui, akija Yanga anajua. Kwa sababu Yanga ni timu ya watu ambao wanajua brother.
Wanakuambia Nabi kaondoka sasa hivi wananchi mwaka huu patupu na nyinyi. Nabi kaondoka nyinyi mwaka huu patupu.
Yanga nakwambiaje brother? Yanga kinatoka kitu kinaingia kitu. Kinatoka kitu kinaingia kitu. Umeona Gamondi brother? Angalia profile yake Guardiola mtupu.
Wewe.
Wao sio wao kina Makorobo sio nani? Kuna kocha wao wanamuita Guardiola mnene. Sasa Guardiola mnene naye kocha. Yupo na yuko wapi sasa hivi? Yuko wapi sasa hivi? Huyo Gamondi yeye ndo kopi ya Guardiola. Yaani yule ndo kopi ya Guardiola.
Hapa tosha hapo.
Nakwambiaje brother, Yanga kinatoka kitu kinaingia kitu. Kinatoka kitu kinaingia kitu yani. Yanga Alafu naonyesha na burudani yani.
Mayele anaondoka. Inawakilisha
yaani leo visigino tukakwenda mbele yani. Nakwambia leo visigino tukakwenda mbele.
Hii inawakilisha wapi sasa umetoka pande zipi mwanetu?
Oh brother, mimi natokea hapo Mbagala hapo. Kwa wajanja Mbagala.
Mbagala kama Mbagala.
Mbagala kama Mbagala.
Bana big time mwanetu.
Fresh brother.
Muulize swali. Kocha wa Simba yuko Uturuki huko Brazil?
Kocha wa Simba mimi hapa amefundisha Simba. Wewe ni boy fundisha Simba? Wewe ni boy kocha nini?
Hatutaki siasa.
Konde boy kocha nini?
Hawa wametumwa kazi. Hatutaki siasa. Anapokuuliza swali, mjibu swali ndugu yangu.
Haya twende.
Huyo Ukiongea vitu ambavyo Havina Hii clip anafunga.
Unaruka nini? Twende kazi. Twende kazi. Twende kazi. Twende kazi.
Twende tukajiuza.
Twende kazi.
Kocha kwa.
Baba tayari? Si tayari?
Bwana, kama kawaida hii ndio unavyoona ni mbungi za watani wa jadi Simba na Yanga kama hapo unavyoona. Bwana leo tumeona Simba Sports Club mchana huu mmemtambulisha Luis Miquissone. Bwana watani siku ya mwananchi leo hii unawaambia nini kwanza kutambulishwa kwa Luis Miquissone, baadaye tutaendelea kwenye jambo la.
Bwana, mimi hapa kwanza naomba nisimtaje huyo mtu kwanza. Tumweke pembeni. Naomba interview tusimtaje Luis Miquissone, tumwache pembeni. Tuongelee mengine kwa sababu nikimtaja hiyo hao watu watamwagika hawa. Hao watu watamwagika. Usimtaje Konde Boy hapa.
Kwa nini unaambia hivyo?
Wamekwambia muulize kuhusu kocha. Hawa wanataka kocha, Konde Boy hamtaki. Hawa Konde Boy hamtaki. Wanamtaka kocha. Kuhusu Konde Boy achana naye. Utakimbiza hawa sasa.
Utaharibu mada.
Kocha si ametua leo?
Mada unajaribu.
Kocha yuko wapi?
Wanakuuliza kocha yuko wapi?
Kocha yuko wapi?
Kocha yuko wapi? Kocha yuko Brazil.
Anafanya nini?
Ameenda kusomea
Una nini nakumwambia mtani?
Mimi mnamwambia ukweli.
Kocha ambao hana elimu. Unakuwa na kocha ambao hana elimu.
Anisikilize. Huu shehe mimi ni mtani wangu vizuri.
Hivi.
Ndio.
Kwanza wiki hiyo wametangaza kibegi cha kwenda mlima Kilimanjaro.
Ndio.
Wamechaguana watu ambao wana afya wa Simba wote wakapanda mlima Kilimanjaro. Wameshindwa. Wameenda kumnunua mpanda milima. Apande mlima akaweke kibegi Kilimanjaro. Si ndio? Tulitegemea Kilimanjaro watavaa jezi zile za zilizozinduliwa, watapanda nazo mlima Kilimanjaro wakatambulisha jezi. Wakaambiwa ndugu zetu, mlima na jezi ya Simba haiwezekani. Yanapanda majaketi maplova ya kutoka Canada yenye sufu ndani, si ndio? Wakaambiwa hizo jezi zenu mkazindulie Pekas au mkazindulie kwenye sherehe zozote zile. Aidha siku ya Yanga kama leo walivyozindua jezi yao, wamesubiri jana tu wazindue jezi. Leo ni siku ya nini? Ya mwananchi, ndio wamezindua, wamevaa. Shehe tangia wiki iliyopita hana jezi, si ndio? Tunakuja pre-season ni wiki tatu. Wiki tatu za pre-season inatakiwa mtani wangu awe na kocha. Mshindo walioupata kocha Robertinho anadai kakimbia timu Uturuki. Hayupo pale Uturuki.
Masiala wewe.
Hayupo shehe.
Bwana mtani umesikia?
Lingine kuna pre-season ya kwenda makundi manne. Kundi la kwanza limeenda, kundi la pili limeondoka, kundi la tatu, kundi la nne. Shehe jana Chama amepanda ndege kaenda kule.
Na ameshafika.
Sasa ninawaambia tukutane Tanga. Wameomba wasikutane na Azam Tanga, tumewakubalia. Tukutane Tanga. Wameomba Singida mnyonge. Singida kwa hali ulionao mtani si mnyonge. Huna kocha. Singida wana kocha wao, wana kocha wa viungo, wana kipa. Leo hii Simba wanamtegemea yule kipao namba 4, Salumu sijui Salumu nani yule. Awe kipa wao. Hawa wanatafuta lawama hao. Sisi hao watakuja kutulalamikia ujue. Watakuja kutafuta lawama hawa. Leo hii Skudu yupo uwanjani. Mpanda mipira. Ule mziki wa Monson unamjua Monson kajifunza kwa Skudu. Wananitajia hawa leo wana mchezaji wamemtoa nani Azam na anaitwa nani? Nani? Chilunda. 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 Baba, mtani jipange, halafu msio wanasiasa. Hizi jezi mpeni GSM tenda. Kuiga vitu vizuri sio vibaya. GSM watawaletea jezi nzuri tu mtavaa. Itabaki jezi nyekundu, si hatutovaa jezi yenu. Leo hii uzinduzi wa jezi wanazindua siku ya Yanga. Asante sana mwandishi wa habari. Kumbe wanajua Yanga ni kubwa, ndio maana amezindua jana kuamkia siku ya mwananchi.
Subiri, kakujibu swala la kocha, kakujibu, mbona unataka kuondoka mwananchi?
Tuondoke. Anijibu.
Hakujibu. Bwana mjibu swala la kocha, anakuambia kwamba kama utoroka Uturuki, ni kweli hiyo?
Kocha kwa taarifa za msingi, sio ziporojo. Kocha mpaka sasa hivi kuna taarifa imetoka na TFF. Nyinyi kama waandishi wa habari mnalijua hilo. Ila tunaongea sababu usema na Yanga tu kwamba inatakiwa kocha update na afanyeje, update na nini? Kinani chake cha ukocha, si ndio? Hiyo mnacholijua. Sawa.
Hajasoma.
Lingine kuhusu swala Simba kufundisha sasa hivi.
Amuulize hajasoma amesoma.
Kuhusu swala Simba kufundisha. Simba sasa hivi hata kama asije kocha, wanichukue mimi hapa. Ni swala tu bwana eh. Wewe mani kaa pale golini. Kapombe unajua namba yako. Sawa? Enonga mwenzio hapo huyo. Ngoma kaa namba. Yaani swala kwamba wewe kaa pale basi.
Sasa kumbe Robertinho mmemtaka wa nini wakati nyinyi ndio dinosaur?
Si basi tu uharibifu wa fedha mo.
Hajasoma yule ndio maana kaenda shule.
Si basi uharibifu wa fedha tu. Ndio mtumie triggers basi wote umeongea. Wote umeongea maliza. Si mimi nimalize naongea sasa. Sawa? Tulia hivyo hivyo kwanza. Wote mmetaka kocha. Kocha aje sasa, kocha mimi hapa.
Kwa hivyo wanataka kuthibitishia kwamba bila kocha Simba inaendelea.
Nimekuambia hivi, bila kocha Simba inaendelea. Hata kinichukua mimi hapa sijasomea ukocha. Ni swala kwa panga tu. Baraka kana namba yako. Leo Chama usianze, anze Fili. Onana kana namba 7. Konde Boy, hatukupangi, jipange mwenyewe. Ngoma kana namba 6. Na maana kama Mzamiru, shida iko wapi hapo?
Brother, huoni kama Simba bila kocha inapotea?
Simba bila kocha inapotea. Kocha gani pote kivipi sasa? Wachezaji kama wale. Kama matikiti yale. Wale wachezaji ambao hawajaachwa. Nisikilize kwanza. Simba ina wachezaji ambaye hawajaachwa. Sio mchezaji aliachwa na Simba unchukue wewe. Ah. Hiyo sio Simba. Simba amechukua mchezaji ambaye anavunjiwa mkataba.
Brother, mbali na Simba, Mikataba na nini, Robertinho ameondoka. Ingetokea Nasreddine Nabi hajapata timu mpaka leo, mngemchukua?